E-Newz inaletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.
Ikiwa zimebakia siku chache kabla ya kusherehekea sikukuu ya Christmas, wasanii nao wamekuwa katika matayarisho, ambapo kwa sasa shosti wa muziki wa taarabu nchini Tanzania Khadija Yusuf naye yupo mbioni kuachia wimbo wake mpya. Msanii huyu anayetamba kutoka kundi la Jahazi Modern Taarab, ambaye yupo pamoja na kakake Mzee Yusuf kwenye kundi hilo, amesema kuwa anatarajia kuachia wimbo huo mpya aliobatiza jina Mambo Bado, ambao utazinduliwa Disemba 30 mwaka huu. Khadija amesema kuwa kwa sasa yupo katika maandalizi ya mwisho kwa ajili ya kutoa wimbo huo ambao yeye binafsi amesema kuwa utakuwa ni maalum kwa mashabiki wake mbalimbali ili wapate kusikia ladha hiyo mpya wimbo huo wa Mambo Bado. Sitwasubiri tu dada Khadija. Kufuatia maswali ya wengi juu ya ni msanii gani wa kike ambaye anaongoza kwa kulipwa pesa nyingi, uchunguzi uliofanywa umemweka mwanadada Size 8 kutoka nchini Kenya katika nafasi ya kwanza kabisa kutokana na mchongo ambao anapiga hivi sasa. Size 8 amechukua nafasi ya kiwacha nyuma wasanii wakali kama vile Wahu na wengine wengi hatua kadhaa nyuma. Size 8 amekuwa busy hivi karibuni akipiga dili za matangazo za kampuni kadhaa maarufu za nchini Kenya, na kote huko amekuwa akijikombea mamilioni ya shilingi na kumfanya awe anatembea bila kukanyaga chini. Hongera sana Size 8, waiting for size 9 for 2013. Mwanamuziki Fally Ipupa ambaye ni balozi wa muziki barani Afrika amekuja na single ya video yake mpya kwa ajili ya mashabiki wake kwa kipindi hiki cha Christmas ambayo ameibatiza jina la Sweet Life Love Ye Estebale. Nyota huyo nchini DRC hivi sasa ipo busy studio akitayarisha kazi zake mpya ambazo zitakuwepo kwenye album yake nyingine aliyobatiza jina la World de Fally Ipupa. Kwa wale wapenzi wa Bolingo, leo mnaonjesha kichupa hiki kipya kilichotoa hapa E-Newz kutoka kwake Fally Ipupa, kitu cha Sweet Life Love Ye Estebale. Pata kitu hiko. Bala. Kufuatia hivi karibuni msanii D'Banj kukiri hadharani kuwa yupo katika mahusiano makali ya kimapenzi na mwanamke mmoja, mkali huyu ametangaza pia mipango yake ya kufunga ndoa katika siku za usoni. Wiki iliyopita D'Banj aliweka wazi kuwa yeye sio single baada ya watu kuanza kumwandama juu ya mahusiano yake, akiweka wazi kuwa anaye lazizi wake, na sasa nyota huyu ameweka wazi nia ya kufunga pingu za maisha. D'Banj amewataka mashabiki wake ambao tayari wana wasiwasi juu ya uraia wa mwanamke atakayemwoa, ila amewahakikishia kuwa atakuwa ni mwanamke mrembo, mkarimu na ambaye atamtunza vizuri, na anaamini kila mmoja atamkubali na kumpenda. Msanii huyu pia ameweka sawa kuwa hatua yake hii ya kuoa si msukumo kutoka kwa ndugu zake wala wazazi wake, ila ni maamuzi ambayo ameyafikia yeye mwenyewe akiwa anajua wazi kabisa kuwa ndoa ni kitu ambacho si cha kujiingiza kichwa kichwa. We are waiting D'Banj for that new wedding, man. Ha, 2013. Bala.
I said my girl, she called the feds. I did that.
Extra Bongo ya ukweli, kama mimi Feti naongea, naangalia E-Newz East Africa TV.
Yani siku Jumatatu vipi weekend ilikuwa poa? Kama naona kama vile mko fresh kabisa. Ni mimi Dominic Nyalifa. Yeah, cheza Nyalifa. Wengine wanasema utalala nje, utalala chini ya uvungu wa kitanda, wengine wanasema utakuwa mweusi, mweupe bala. Okay, katika la 5 yetu moja kwa moja bila kuchelewesha hapa kuna brother Dula hapa. Anasema ni aje East Africa, mzee mzima Dula ndani ya poli la Bugango na wakaribisha nyama ya swala. Hala 5 kwa mzee Majid akiwa Ndembezi Gunga. Asante sana bwana hizo nyama no sweat. Kuna brother mwingine anasema hala 5 naitwa Heaven ya 2 aka Rude Boy wa Arusha Arachuga, na pahai rafiki zangu wa Facebook na Twitter, bila kuwasahau Ramadhan mdogo wangu Haines na familia yote kwa ujumla. Ujumbe napenda sana na waangalia E-Newz ya EATV Tinga namba 1 kwa vijana. Hala 5, thank you very much. Arachuga mpo, big up sana, au sio? Chezea Nyalifa. Na kuna dogo mwingine anasema haya mzee Zao John and Nema, I watch E-Newz Hala 5. Thank you very much. Na kuna dada hapa mwana shosti anasema, hi, my name is Mama Zaijuan na AK Mama Kinyambe, nipo pande za Rufiji na wasalimia Afande Sele, Faraji Malinda, Imam Mahmud na Pili. Napenda kuangalia E-Newz, chezea Nyalifa utalala uvunguni. Ah, jamani, Nyalifa yatawala zote uvunguni, mtatoka huko chini na mtaendelea kuburudika na E-Newz. All right. Kuna brother mwingine anasema, hi, I'm Kenneth Mbangala from CB. Hello to my friends Nick Thomas aka Charlie na Good Luck aka Big. Keep watching EATV. Na kuna video moja kwa moja hapa ni jamani Mkavu Extinguisher. Tumcheke anasema katika Hala 5. Hey, chezea Nyalifa mpaka 2013 hiyo utalala nje.
Kavu extinguisher. Na wakonga na hizi ndonga nilizovaa, wengi wanachonga na bolonga na duaa, kata nyonga watakonda kwa furaha. Sele mwambie konda pakitonga kuna balaa, hii ngoma tanionga machepaa au sio? Wakae chini chinkae inywe hala.
E-Newz imeletwa kwenu na Tigo.
Tigo, express yourself.